Mtazamaji wa Wasafi Media, huu ndio uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mjini Babati mkoani Manyara, na ndio ulitakiwa ufanyike fainali ya CRDB Federation Cup kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans, lakini kutokana na maelekezo ya TFF mchezo huo utafanyika katika uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar. Mbali na kuhamishiwa mchezo huo Zanzibar, hapa sasa wafanyabiashara na wanamichezo mkoani humo wanazungumza athari walizozipata baada ya mchezo huo kuhamishiwa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar.
TFF walikuja wakaangalia uwanja, wakaona uwanja unafaa, wakacheki kila kitu, wakatupa matumaini ya kuja kuangalia michezo hapa. Na hapo hapo wamehamisha kwa haraka bila hata kutupa taarifa. Tangu mwanzo walikuwa wanajua, kwa nini wawape wananchi hamasa kwamba mechi inakuja kufanyika hapa, na huku wameacha, wamekatisha kwa haraka.
Connection ilikuwa imepatikana kuanzia Arusha, Singida, Dodoma. Tulikuwa tunategemea wageni wengi katika eneo letu, na sisi tupate kufanya movement za kibiashara. Lakini kulingana na fainali kuhamishwa imetupa wakati mgumu sana kibiashara, kwa sababu tunahisi tumepoteza fursa nyingi. Tumepoteza vitu vingi, tumepoteza zaidi ya vitu. Kwa sababu tulikuwa tunategemea wageni watakapoingia, tupate kufanya biashara katika mzunguko wa wageni wanaokuja ambao tutawapokea. Kwa mfano unakuta watu ambao wana nyumba za wageni, bodaboda, wengi wana complain, kwa sababu walikuwa wanategemea kupokea wageni nao wapate kutengeneza riziki zao kupitia wageni wanaokuja kuona fainali.
Ningependa kushauri kabla hawajaamua kitu wasio wanatangaza. Yaani wanapotangaza kitu wao wana uhakika nacho. Maana watu tumejiandaa na tumejiandaa vizuri sana. Lakini sasa nashangaa tu mambo yakabadilika. Kwa mimi, kwa ushauri wangu, serikali au hiyo TFF iwe inajaribu kupanga mambo yao vizuri. So wanatangaza then wanakuja wanaahirisha ghafla. Watu tumejisikia vibaya.
Naye afisa michezo wa halmashauri ya mji Babati amesema licha mchezo huo kuhamishiwa huko Zanzibar, lakini bado wataendelea na maboresho ya uwanja huo.
Tumeumia sana, tumeumia sana kwa sababu tulikuwa hapa tunafanya kazi usiku na mchana, na serikali ya mkoa na ya wilaya pamoja na halmashauri imewekeza kwa kweli nguvu ya kutosha. Pesa za serikali zimetumika hapa kwa sababu sisi tulikuwa tunatekeleza maelekezo ya wenzetu wa TFF baada ya kutuambia tuandae shughuli hii. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Queen Sendiga alitoa press, mkuu wa wilaya akalipokea, serikali yote ilitekeleza. Kwa hiyo yani kiukweli kitizamo tumeathirika sana. Tumeathirika. Sio tu serikali ya mkoa na wilaya peke yake, hata wananchi. Wananchi walijiandaa huko kwenye maeneo ya kibiashara, walianza kurekebisha miundombinu yao, kama ni magesti, kama ni wamama ntilie, watu walikuwa wanafanya maandalizi ya kutosha kupokea ugeni huu.